Nini kinapelekea pengine binti ama kijana kufikia maamuzi ya kujiua bila watu kujua, ambao tunaomtizama tunamuona maisha yake yako perfect?
Okay, kisaikolojia kuna kitu kinaitwa defensive mechanism. Sisi kama binadamu tuna mifumo ya kujitetea. Kuna wakati mwingine unaweza kuwa umefanya kosa, alafu kakataa kabisa kama hujafanya. Mimi sijafanya kabisa, yani mimi sihusiki na hiki kitu, sikijui kabisa. Lakini baadaye baada ya kubanwa sana unakuja kukubali kwamba aisee, kweli nilifanya hiki kitu. Umeona? Kwa hata kijana kuna muda kuna defensive mechanism ya repression ambayo huwa anajaribu kuitumia kama kusahau maumivu fulani. Mimi nakutana na vijana wengi sana. Juzi pia nilipigiwa na vijana simu wawili ambao walikuwa wanataka kujiua. Luckily enough about me, mimi I don't want to make proud of myself, lakini kiukweli kwa namna fulani kama nilivyokuambia, vijana wengi wanakosa watu wa kuzungumza nao. Umeona?
Kweli.
Kwa mfano huyu alinipigia aliniambia mimi binafsi nimeshafanya vitu vingi sana mpaka sasa hivi napata hasara kila muda. Umeona? Yaani kila nikijaribu hasara, kila nikijaribu hasara. Na hivi asini nipoteza milioni 20. Umeona? Zimezuiwa. Umeona? Na kampuni fulani ya benki.
Ndiyo.
Umeona? Mwingine akanipigia simu akaniambia huwezi kuamini mpaka sasa hivi kuna mtu alikuwa anahusiana naye alafu kaolewa. Alikuwa anahusiana naye lakini kaolewa. Kwa kuna kesi fulani ambazo zinawatesa sana, ni hususan za kihisia. Umeona? Vijana wengi sana wanakosa msaada, wanakosa watu sahihi wa kuzungumza nao.
Ndiyo.
Unajua sio kila mtu ni mtu sahihi wa kuzungumza naye au kuweza kumshirikisha mambo yao.
Kweli.
That's the challenge. Kwa unapokosa mtu sahihi, kinachotokea ni kwamba hata maamuzi atakayoamua yanakuwa sio sahihi. Kwa anaathirika na anakosa focus ya kuendelea kuishi.